Mafundisho bora ya Kiislamu, elimu bora kwa mwanadamu. Usikose kufuatilia kipindi hiki muda wote na wakati wote. Quran Ewa Ramadhan Karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hii ya ibada tukufu ya funga, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiweka kwa nyimati mbalimbali zilizotangulia. Wa kwanza kufunga alikuwa ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, kama alivyosema al-Imam Suyuti rahmatullahi alayhi, awwalu man sama abuna Adam alayhi salatu wassalam. Yeye alikuwa akifunga kila mwezi mara tatu. Na watu wa tarehe wakasema pia awwalu man sama Ramadhana Nuhu alayhi salatu wasalam lamma kharaja min as-safina. Wa kwanza kufunga Ramadhani alikuwa ni Nabii Nuh. Alipotoka tu katika safina, Mwenyezi Mungu alimpa ulazima wa kufunga Ramadhani. Lakini almuhimu kwamba ibada ya funga ni ibada ambayo kila umma Mwenyezi Mungu aliwapa ibada hii, ila tulitofautiana namna ya ufungaji. Laqad kutiba siyamu ala kulli ummatin khalat kama kutiba alaina shahran kamila. Ibn Abi Hatim alisema hivyo kwamba hakika imefaradhishwa kufunga kwetu, hakika imefaradhishwa kufunga kwa kila umma uliotangulia kama tulivyofaradhishiwa au tulivyolazimishwa sisi kufunga mwezi kamili. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kwamba mmelazimishwa nyinyi kufunga kama walivyolazimishwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo utaona kwamba ibada tukufu hii ya funga ni ibada kongwe sana. Hata waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na ibada tukufu ya funga. Sasa tunaishi ndani ya kumi la mwisho. Kumi hili la mwisho nataka tuishi pamoja juu ya ule usiku unaoitwa Lailatul Qadri, usiku wenye heshima kubwa, usiku wa cheo. Usiku huu haupatikani ila katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Haupatikani ila katika mwezi wa Ramadhan na haupatikani ila katika kumi la mwezi wa Ramadhan. Usiku huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza katika Surat Al-Qadri aliposema, inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwamba sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye heshima kubwa. Wama adraka ma lailatul qadri, kitu gani kitachokujulisha wewe heshima na utukufu wa usiku huo? Mwenyezi Mungu alijibu mwenyewe, walladhi allama al-insana ma lam ya'lam, yeye ndiye aliyemfundisha mwanadamu mambo yasiyoyajua. Akasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, usiku huu wenye heshima kubwa ni mbora kuliko miezi 1000. Yani usiku mmoja tu ni zaidi ya miezi 1000 utukufu wake. Yani usiku huo ukikudiriki unafanya ibada, umekukuta unafanya ibada, ibada hizo inakuwa ni kama vile umefanya zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Miaka 83 na miezi 4. Kwa huo usiku mmoja ukikukuta wewe unafanya ibada. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Habari za usiku huo Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu almalaikatu wa ruhu fiha, malaika wanashuka katika usiku huo, malaika wa Mwenyezi Mungu mbali mbali, wa ruhu fiha, na ruhul qudus, Roho Mtakatifu, Jibril alayhi salatu wasalam, Gabriel naye anashuka katika usiku huo. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anaonyesha utukufu wa malaika huyu Jibril. Maana aliposema tanazzalu malaika, wanateremka malaika, na yeye pia ni katika malaika. Lakini aliposema waruhu fiha, hata ruhul qudus, Jibril pia anashuka, Gabriel. Maana yake anaonyesha kwamba huyu ni tofauti na malaika wengine. Huyu ni malaika mtukufu Ni malaika ambaye ndiye alikuwa anabeba ufunuo, wahi kwa manabii mbalimbali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni malaika mtukufu ala sairi malaika, kwa malaika wengine pia naye anashuka katika usiku huo. Mwenyezi Mungu anaonyesha sharaf wa makana na sharaf ya malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Ni kama vile mtu anasema kwamba katika hafla fulani au mahala kadha walifika watu wengi sana, hata fulani alikuwepo. Anaposema hata fulani alikuwepo, maana yake anataka kuonyesha kwamba huyo fulani lahu makana muayyana, yeye ana nafasi maalum katika jamii kuliko wengine, na ndio maana akamtaja. Watu wengi sana walifika, hata fulani alikuwepo. Unataka kuonyesha kwamba huyo fulani ana tofauti na wengine. Na ndivyo Mwenyezi Mungu hapa usiku huo anasema wanateremka malaika na Roho Mtakatifu pamoja, Ruhul Qudus. Anaonyesha kwamba huyu Roho Mtakatifu, Ruhul Qudus ni tofauti na wengine. Sasa usiku huu wa Lailatul Qadri ambao hupatikana katika mwezi wa Ramadhan, habari zake zinakuwa namna hiyo, ni salamun hiya hatta matla'il fajri, ni amani usiku huo mpaka alfajiri inashuka. Malaika wanatoa rahma, wanatoa salamu kwa mu'minun, wafungaji wa ibada tukufu ya funga, wanawatolea salamu. Ni salamun hiya hatta matla'il fajri. Sasa usiku huu ndio usiku ambao Qur'ani ilishuka, kama ilivyokuja pia katika surati Ad-Dukhan. Mwenyezi Mungu alisema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kwamba sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Ndio usiku huo, kwa maana min lawhin mahfudh ila baitil izza min as-samai dunya, kwamba Qur'ani ilishuka kutoka mahala panapoitwa Baitul Mahfudh, Lawhul Mahfudh, kuja katika wingu wa dunia pale Baitul Izza, ikatulia pale katika wingu wa dunia, kisha pale ikamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23 ala hasabi alwaqa'i, kwa kutegemea matukio mbalimbali. Muda wa miaka 23 inamteremkia Madina, Maka, Madina, Maka na maeneo mengine mbalimbali, ikimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Qur'ani hii muradi wa kuteremshwa ni hiyo, kuteremshwa kutoka katika Lauhul Mahfudh kuja hapo katika wingu wa dunia katika Baitul Izza. Sasa utukufu wa usiku huu ni huo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzungumzia kwa kuteremshwa Qur'an na pia kuteremka hao malaika pamoja na Jibril alayhi salatu wasalam. Sasa usiku huu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man kana mutaharriha falyataharraha fi lailati sabi wal 20, anayekusudia hasa usiku huu au kusudia usiku wa mwezi 27, yani ile Ramadhani 26 kuamkia 27, usilale, piga ua, ungana na Waislamu wenzako msikiti wowote ule, itafute Lailatul Qadri. Unaweza kuitafuta Lailatul Qadri hata ukiwa nyumbani kwa ibadat, lakini lililo bora zaidi ni kwenda msikitini ukajumuika, ukawa mu'takifu, umekaa itikafu na ndugu zako Waislamu, mnamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sala mbalimbali, kwa adhkari mbalimbali. Hili ni jambo bora sana, kwenda kujipinda, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama lailatal qadri imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama katika usiku huo wenye heshima Lailatul Qadri, akasimama kwa iman na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Tazama, kwa usiku mmoja tu unasamehewa dhambi zako zote zilizotangulia. Usiku mtukufu sana huo, si wa kuukosa. Usiku wa Lailatul Qadri si wa kuukosa. Kosa masiku yote. Unaweza lililo bora zaidi ukafanya kama alivyofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana ya'takifu, alikuwa akikaa itikafu fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, kumi lote la mwisho la mwezi wa Ramadhan alikuwa akikaa itikafu. Ili uwe na hakika na Lailatul Qadri, kaa siku zote 10. Maana Lailatul Qadri yapatikana katika masiku ya witri, na ndivyo wanazuoni wamekuwa na ara, wamekuwa na rai mbalimbali. Minhum man yara annaha lailata al-hadi wal 20, wako waliona kwamba Lailatul Qadri yapatikana usiku wa mwezi 27. Wa minhum man yara annaha lailata thalith wal 20, wako waliona kwamba Lailatul Qadri yapatikana usiku wa mwezi 23. Wa minhum man yara annaha lailata al-khamis wal 20, wako waliona Lailatul Qadri yapatikana usiku wa mwezi 25. Wa minhum man yara annaha lailata as-sabi wal 20, Wako waliona kwamba Lailatul Qadri yapatikana usiku wa mwezi 27. Wa minhum man yara annaha lailata at-tasi wal 20, wako waliona kwamba Lailatul Qadri yapatikana usiku wa mwezi 29. Wa aktharuhum, lakini wanazuoni wengi wameona kwamba annaha lailata sabi wal 20, kwamba Lailatul Qadri hasa yapatikana usiku wa mwezi 27. Na hili ni kwa sababu ya ishara ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana mutaharriha falyataharraha fi lailati sabi wal 20, kwamba anayekusudia Lailatul Qadri basi aikusudie hasa usiku wa mwezi 27. Akhi alkarim, ukiipata Lailatul Qadri unaandikiwa umefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na miezi 4, ambayo ndiyo sawa na miezi 1000. Angalia nani leo anaweza kufanya ibada miaka 83? Ukiangalia umri wetu ma baina 60 ila 70, wa aqalluhum man yajuzu dhalik, ni kati ya miaka 60 mpaka 70. Wanaovuka hapo ni wachache sana. Kuna umri wa ujana miaka 20, miaka 30, miaka 40, pengine ukufanya ibada wewe umekuja kuanza ibada ukiwa na miaka 50 mpaka unakufa labda miaka 15 20. Lakini Lailatul Qadri ikikudiriki unakuwa umepata miaka 83 na miezi 4. Hii ni fursa, fursatun dhahabiyya, ni fursa ya kipekee ya kidhahabu ambayo wewe unatakiwa usiikose, ni kwenda kushiriki katika ibada za usiku. Shiriki katika ibada za usiku katika kumi hili, na hasa katika ule usiku wa mwezi 27, ili Allah subhanahu wa ta'ala uenda akakuwafikisha ukapata fursa ya kumwabudu Mola wako subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuidiriki Lailatul Qadri na hatuwezeshe pia kusimama usiku wake. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mafundisho bora ya Kiislamu, elimu bora kwa mwanadamu. Usikose kufuatilia kipindi hiki muda wote na wakati wote. Quran Ewa Ramadhan Karim.